Karibu tena kwenye recap nyingine ya mwisho kwa leo. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, ile issue ya nini, ile wasanii ya Next Door Arena ambao Joy Boy, World
Next Door ilikuwa ni Jumamosi.
Jumamosi.
na Singer walikuja kuperform Jumamosi kuamkia Jumapili, sio?
Jumamosi usiku, yeah. Jumamosi usiku. Yeah. Yeah.
Uliona ile interview, eh? Zile interview clouds walikuwa hewani, alafu waliokuwa wanahojiwa Kiswahili kinawapa tabu.
Yeah. Yeah. Tabu sana.
Watanzania wa hapa hapa, lakini Kiswahili ni kigumu kwao.
Shida.
Yeah.
Yeah. Sasa hao ni shule, of course shule za kishua, na ukirudi nyumbani Kiingereza zaidi
Watoto
Mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho.
watoto wa Cambridge au British Council nini
Kwa hiyo kuongea Kiswahili ni kama wanapata tabu sana.
sana.
Tembea labda kwenda Mlimani City kidogo hapo.
Yeah. Na nikawa nasema kwamba changamoto ya Bongo Flava ni kuweza kui-convince hii audience ya hawa waingie kwenye show zao, kwa sababu huwezi iona kwenye hizi show zetu hizi za viwanjani, si wapi nini, au utaona Club Maison, utaona Next Door, utaona Elements wapi, wakishua,
Moving.
Yeah.
ambao kiingilio cha 50,000, 35
Kawaida.
Sio issue.
kawaida. Na mtu anaweza kaiona hii ni ndogo, sio ndogo, sababu hiki anachokisema hawa ni show ya kama ilivyo uwanjani, wao wanalipa hiyo hela 50,000, 35 ngapi.
Yeah.
Kwa kawaida show za uwanjani kubwa si 10,000.
10,000 ya.
Ehe. Sasa imagine msanii kama Ben Pol anaandaa show Next Door, halafu audience hii inaingia, halafu pana full packed hivi, atapata kiasi gani?
Noma. Hela nyingi sana.
Hela ya kutosha.
Sasa hawa ni wasanii ambao sisi hapa Bongo hatuwezi kuconvince show za aina hii. Najua kuna wasanii wakubwa, Diamond, Alikiba, hao wawili tuseme kwa sasa wanaweza, lakini nadhani inahitajika kushirikiana na wababe mabingwa wa kuandaa show kama hizi, kama Straight Up Vibes walivyo hawa jamaa, respect kwao, kwa sababu
Yeah. Kuandaa show za hivi, yeah. Straight up vibes. Yeah.
Yeah.
show zao huwa ni kama vile za uwanjani, alafu kiingilio ndio hivyo, alafu wasanii wale wa nje.
Yeah.
So waliperform pale. Sasa kuna DJ mmoja wa Kenya, DJ Joe Mfalme, yeye ndio alikuja, ndio alikuwa guest DJ wa ile shughuli.
Yeah, afu namfahamu yule jamaa.
Joe noma, yani miongoni mwa DJ na wakubali sana.
Noma.
Yani ni amazing DJ.
Yeah.
Sasa akawa na post video nyingi sana kwenye post yake. Kuna mmoja akamwambia, enyewe Kenyan DJs ni ambassadors wa Naija Music, kwa sababu ile clip aliyoipost alikuwa anacheza ngoma ya msanii wa Nigeria.
Nigeria.
Halafu Joe Mfalme akamjibu, now you should listen to what they are playing here. TZ ni kama Lagos.
Sure.
Kwa maana kwamba katika mazingira alivyozunguka na nini, amegundua kwamba nyimbo za Nigeria hapa Dar zinachezwa sana kiasi ambacho unaweza ukahisi upo Lagos. Sasa nikawa nimeweka hii post kwenye akaunti yangu ya Instagram. Nikasema, so Bongo ni kama Lagos siku hizi, yani hizi clubs maarufu zinacheza nyimbo za Nigeria kuliko nyumbani, hadi Joe Mfalme anashangaa. Mimi mwenyewe nimeshangaa, yani kama ameona hivyo basi kuna tatizo, kwa sababu ni kawaida, yani ni tumezoea kuna baadhi ya clubs ukienda husikii Bongo Flava,
Yeah.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
haichezwi, yani ni ngoma za nje South na ngoma za Marekani South na Nigeria, Bongo Flava huisikii.
Nigeria.
Unaona? Na kuna sehemu zingine ukicheza Bongo Flava kama wana mind, yani hawajazoea kusikiza nyimbo za Bongo hapa hapa nyumbani, na ni Watanzania.
Yeah.
Yeah.
Sasa hiyo ndio iko hivyo kwenye hizi klabu hizi za town, unaona? Sasa comments nyingi sana, kuna watu wengi na napenda nisome baadhi yao. Huyu anasema, mbona hii rahisi sana, Isaya Yunge, mbona hii rahisi sana kuielewa, nabii hakubaliki kwao. Kama jamii tuko sana na hiyo mindset ya kumuona mtoto wa jirani ndio bora kuliko mwanao uliyemzaa mwenyewe. It's a mindset problem that has been with just for a long time, with us for a long time. Lakini it's a consumer behavior, psychological pattern, variety seeking behavior plus habitual behavior. Unaona? Huyu Miss Yesaya ni dada yake na AY.
Anasema yani mimi huwa naumia kweli, halafu na uhakika wao hawapigi za kwetu kabisa, na hata wa kwetu hawapati shows kuliko Naija kama sie tunavyo praise huku. Black Rhino akacomment pia anasema kuna shida kubwa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki wa nyumbani. Kwa miaka mingi Tanzania tuna tatizo hili. Tuna import zaidi ya tunavyo export. Matokeo yake kiuchumi ni lazima tuue thamani ya cha kwetu, kwa sababu kwa formula ya kiuchumi kunakuwa hakuna BOP, balance of payment, on our own product. Anasema importation exceeds exportation. Yani tunaingiza zaidi kuliko tunavyotoa.
Toa.
Wenzetu wajanja kwao exportation exceeds importation. Take this sky and you will thank me later. Unaona? Mwingine Damian Soul anasema noma kweli, hata michuzi wanawapelekea wapopo, uzalendo kwio. Andika kwa utani. Kuna comment nyingine hapa. Comments zilikuwa nyingi sana by the way. Huyu anasema napenda kuona mijadala kama hii inaibuka kwa sababu kuna vingi vya kuongea. Huyu anasema tatizo hii linaanzia mbali bro, kulitatua linahitaji wasanii wenyewe walivae. Jiulizeni ni kwa nini ngoma za Alikiba au Diamond zikitoka tu zinawafikia ma DJ kwa muda mfupi sana na zina bang tu huko clubs. Wasanii wamekuwa na matabaka ya kusocialize. Unakuta artist yupo anajiona ni mkubwa lakini hana hata namba za ma DJ 50. Unatakaje sasa ngoma yako iwafikie wakati we mwenyewe huwatafuti? Pia sehemu za kupata ngoma za bongo zikitoka kwa mara moja ni audio form kwa papo hapo, bongo ni chache sana. Unaweza mpongeza DJ Mwanga kwa kiasi, lakini pia naye anahitaji kitu kidogo ili ngoma yake itoke kule kwake.
Yeah.
So it's business again, no support. Huyu anasema shida kubwa ipo kwa hawa vijana wetu wanao school mbele huko kina Manaija Shazi. So most of time wanakuwa wanaziweka, wanawateka kwa kuwasikilizisha pini zao. Wakirudi likizo unakuta wao wanacheza zao walizosave, so ndo wanajaza klabu zetu hizi za kileo na wanaomba playlist ya Naija, DJ na kuhana namna bro. Kama vipi usiwapigie ili wajiandalie vi house party vyao kila wiki. So yeye anachokisema ni kwamba sababu wameishi nje, wanakuja na playlist zao, hawasikilizaji Bongo Flava na nini, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Yeah.
Mjadala ulikuwa ni mkubwa, lakini issue hapa ni kwamba tumegundua tatizo hili lipo, sio jipya, lakini inavyoelekea sasa hivi imekuwa zaidi.
Nazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Yaani ya muziki wa nje sasa wa Nigeria unachezwa sana kwenye hizi clubs kuliko Bongo Flava.
Kubwa sana.
Sasa tatizo liko wapi? Ni muziki wetu haubang au nini? Hebu tuanzie hapo.
Kwanza kabla tujaenda hapo, mimi nitoe nani moja hapo, ni kama testimony tuseme.
Yeah.
Juzi tulikuwa kwenye issue ya Country Boy pale Havoc Club.
Yeah, okay.
Tumekaa pale, unajua shughuli ilichelewa kuanza, imekuja kufika saa 8 saa 9 kasoro. So sisi tuko pale kuanzia saa 4. Tangu nimeingia pale club nimekaa kuanzia saa 4 saa 5 mpaka saa 7 inaelekea saa 8.
Yeah.
Ngoma zinapigwa humo ndani.
Yeah.
Lakini ni wasanii wa kutoka Tanzania niliowasikia. Nimewasikia na Vikenzo, nimesikia na ngoma ya Diamond ambayo ameshirikishwa na Pato Ranking ile pale.
Uh-huh. Okay.
Sijasikia kingine chochote kile kutoka Tanzania. Ni Nigeria, South Africa, Marekani.
Zingine zinarudia Marekani. Okay.
Kwisha.
Yeah.
Mpaka nimekaa, kuna mtu alikuwa ametoka nje mdogo, kuna mtu kana anamuuliza hivi kwa nini? Nimekaa, unajua tulikuwa tumekaa kule mbele, DJ naona jamaa ana vibe kabisa na anamizuka, anacheza nyimbo za nje.
Yeah.
Sidhani kama anafikiria tena mawazo ya Bongo Flava muda huo. Nikawa najiuliza kitu hicho hicho kwamba ni nini, kwamba hakuna ngoma kali za Bongo Flava ambazo ni club bang, ama shida ni nini?
Mm.
Ni kitu ambacho kiliniumiza kwa kweli kuona kwamba nimekaa sehemu, of course ni nyimbo kali nazisikiza kutoka Nigeria, lakini vipi nasikia cha kwetu sisikii. Na mimi naona raha sometimes ama fahari, umeenda zako club unasikia wasanii wengi kutoka Tanzania wanachezwa, wanasikika na vitu vingine.
Yeah, sure. Yeah.
Nikaja kugundua kitu kimoja, nikasema inawezekana pengine tatizo la kwanza linaanzia kwa wasanii wenyewe, kwamba hawatengenezi pengine mziki mzuri ambao una fit kuchezwa club.
Mm. Okay.
Inaweza kuwa ni shida ya kwanza. Shida ya pili nikasema kama sio muziki basi Inawezekana hakuna mahusiano mazuri kati ya, kuna jamaa kaongea point ya DJs na hawa wasanii kwa sababu moja, hiyo point ya kusema wanafunzi wanasoma nje wanakuwa na playlist, sio kwamba wanafunzi wote wanasoma Nigeria, wanasoma nchi mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kwangu mimi ni point ambayo inaweza kuwa kubwa sana ya kuwa na impact hiyo. Ninachokiona kwamba hawa watu ambao wanazipenda hizi nyimbo wanazisikia wapi? Si club huko huko. Ina maana sometimes wanaenda wanakutana nazo, okay, kumbe kuna msanii fulani, kwa sababu huku hakuna media ya Nigeria, huku hakuna media ambayo pengine inafanya kazi ya kupromote ngoma za Nigeria.
Yeah. Hakuna, si wenyewe.
Unaona, ni wao wenyewe wanajipromotia huko na nini.
Yeah.
So it's either wakienda kwa maklabu ndio wanazisikia sana hizo ngoma zinachezwa au vipi? Kwa hiyo klabu imekuwa ni sehemu, ni kama media sasa za Nigeria na nchi zingine ambazo zinapata nafasi ya kuchezwa muziki yao kuchezwa huko. Jana juzi nilikuwa nakwambia kwenye Big Brother Naija ile, nikasema wale jamaa wameweka sheria kwenye ile Big Brother Naija, kila weekend Ijumaa kunakuwa kuna party.
Yeah.
Wote wanaenda, wametengeneza kama club na nini. Wanachukulia ma DJ wakubwa kutoka Nigeria, sijui kina DJ Exclusive, ma DJ wengi sana wanakuja. Kila wiki unakuwa na DJ tofauti tofauti. Lakini once DJ amekuja pale, haruhusiwi kucheza ngoma yoyote kama sio ya msanii kutoka Nigeria.
Yeah.
Na ikichezwa ukiona msanii anasikika, huyo msanii kashirikishwa na msanii wa Nigeria.
Kuna Nigeria mle ndani.
Sio labda sijui labda Bwana Yesu ametoa ngoma amemshirikisha jamaa wa Nigeria, ngoma hiyo ikachezwa, hutaisikia. Yaani ni ngoma ya Nigeria lakini ameshirikisha pengine msanii wa nje ya Nigeria, hiyo itachezwa. 100% ngoma za Nigeria zinapigwa. Walianzisha naona hiyo utamaduni wao na umeiva. Sasa hivi inaonekana jamaa hawana time kabisa ya kusikiliza muziki wa nje nchi nyingine.
Yeah.
Yaani wao binafsi wanajitosheleza. Sisi tunashinda wapi? Tuseme kweli, muziki sisi wale wasanii muziki wao wanautengeneza vizuri, upo labda unaofit kucheza kwenye maklab na nini. Je, mahusiano kati hawa DJs ambao ndo wao wanapata nafasi ya kucheza hizo ngoma kwenye maklab na wasanii yako vizuri? Unajua sometimes msanii anaweza kuwa anapromote nyimbo kwenye media, kiamini sawa media na nafasi yake. Vipi au sio? Ma DJs ambao wanacheza pengine kwenye radio, of course watamalizana, lakini kuna ma DJ wengi wakali ambao wao maisha yao yote ni wapo huko klabu. Hawa wanafikiwa? Kwa sababu naamini kuna jamaa kasema hapo sio nabii akubaliki kwao. Kama DJ ambaye ni Mtanzania anacheza ngoma za Nigeria, anajua kabisa kuna ngoma za Kitanzania na pengine labda hapati chochote kile, na huyu mtu sio mzalendo, labda hawa wenye kazi hawamjali, kwa nini acheze ngoma zao? Hawana time na yeye, kwa nini awape hiyo time?
Mm.
Kwa sababu kama mtu huoneshi mimi nina thamani kwako, kwa nini kuthamini? Nadhani inaweza kuwa ni sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba okay, family life tungwa nicheze watu ambao haonekani hatujuani, mnacheza ngoma za Joeboy, sijui Fireboy, sijui akina Rema, akina nani, nipige tu club, kwa sababu pengine nikicheza ngoma ya Barnaba, Barnaba anithamini mimi, pengine hata nijui, maskini ya Mungu, tunachukuliana poa. So nikaja kugundua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanachangia, kama sio wasanii kutengeneza ngoma nyingi sana za club bangers ambazo siamini sana, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kufanya hizo ngoma, au sio, na hazilii vile vile. Kuna tatizo lingine ambalo nalizungumza kama ni la pili, muunganiko kati ya hawa DJs ambao wanacheza sana club na wasanii ambao ndo wanatengeneza muziki sasa, ama wapishi wenyewe.
Mm.
Yeah.
Mi naanzia hapo, labda niongezee hapo unavyosema, labda hakuna uhusiano kati ya ma DJs na wasanii. Kwa mfano labda msanii fulani amjali DJ fulani kivipi yani? Yaani amjali kivipi?
Mfano mzuri ni kwamba msanii si anachukua akipata ngoma anazisambaza kwenye radio, si ndio? Huwa anapata nafasi ya kutembelea clubs, sometimes kupeleka ngoma, jamani na ngoma zangu hizi mpya zimetoka na vitu vingine. Sometimes kweli ngoma zipo kwenye mitandao, mtu anazidownload na nini.
Yeah.
Lakini je, kama msanii unatambua uwepo wa klabu fulani na ma DJ wake, hiyo unaionyesha? Kama ukifanya hivyo na ukaonesha kwamba unahitaji support yao, kwa nini watu wasikusupport? So na labda pengine wasanii wamerelax, sijajua, sitaki kusemea sana kwa sababu sijui kama wanayafanya na wanabaniwa ama hawayafanyi kabisa. Lakini je, what if kungekuwa kuna system hiyo, msanii ametoa ngoma yake fresh, sometimes hata system yenyewe wasanii wangekuwa na umoja, wangekuwa na uwezo, kazi zinavyotoka wakawakalisha chini ya ma DJ guys. Wa Nigeria hawakukurupuka, naamini walikuwa na system ambayo ilikuwa iko strong, walidhamiria kuamua na wakaweza kufanya maamuzi ambayo sasa hivi imekuwa na impact kubwa kuzima muziki nje ya Nigeria na wanacheza muziki wao. Naamini ilikuwa ni system ambayo imetengenezwa, sio mtu tu mmoja alianza kukurupuka leo tunazima ngoma hii tuchezi, walijiandaa. Na ndio maana unakuta wote lao ni hili moja. So nasema kwamba hakuna muunganiko ama mahusiano mazuri kati ya DJs wa club na wasanii wenyewe, kwa sababu Hiyo inawezekana pengine hawa wasanii hawa wanaochukulia poa ma DJ hawana time nao, hawajali, pengine labda wanadili na watu fulani tu ambao pengine kwa sababu ni media wanaonekana sana, ni maarufu na vitu vingine, ila kuna ma DJ mimi nimekutana nao pale Havoc siwajui, na wanapiga ngoma kali, unasikiza play, yani jamaa playlist yake ni noma kweli kweli, lakini ngoma sio za Tanzania.
Chris, kabla hujaenda kwenye hoja yako, nataka niongezee kwa Chris kuidadafua zaidi. Msanii anapotoa ngoma, hasa hasa wasanii wakubwa, tena siku hizi hawana hata muda yani. Akishatoa ajua mimi si mkubwa, watu wata download, wataenda YouTube, wataangalia, watakuwa kwenye simu zao. Lakini nadhani wasanii wa Bongo sasa inabidi warudi kwenye strategy ya zamani, au sio?
Yeah.
Maana zamani ilikuwa ni kwamba lazima uongee na DJ, kila DJ wa kwenye radio. Text bana, nimeachia ngoma yangu bro, hivi na hivi, hivi na hivi, unaona, yani ukaribu. Lakini sasa kumbe kwa sababu hili tatizo lipo kwenye clubs, kwenye radio kwa kweli hatuwezi walaumu.
Yeah.
Radio zinajitahidi sana kupromote nyimbo za wasanii wa nyumbani, maana hao ndo wanaowafanyia interview na vitu kama hivyo. Lakini club life ni tofauti kabisa na audience ni tofauti kabisa. What if ukitoa ngoma, kuna vitu viwili: toa ngoma halafu kuwa na connection nzuri na ma DJ wa club zote, wafahamu, wape ngoma yako. Lakini kama ngoma yako sio ya club, unapoteza muda.
Yeah.
Cha pili, research. Kwa nini hizi ngoma za wa Nigeria, za Marekani zina bang? Why? Wana kitu gani? Usiige, lakini unaweza ukafanya research na ukagundua na ukafanya wimbo ambao utafaa club, au sio? Kama wewe unajifungia tu ndani, unafurahia posti za Instagram na nini, watu wanakufurahia, kumbe kwenye club nyimbo zako hata hazina maana, nadhani unapoteza muda.
Yeah.
So wafanye research, waende na by the way, wasanii si wanaendaga club hawa, Elements wapi nini, wanaona nyimbo gani ambazo zinapendwa,
Kuna baadhi ya klabu zingine wasanii hawaendi kabisa.
hawaendi kabisa, unaona. Kwa hiyo hawajui club life ikoje, yani hawajui kabisa, they have no idea, unaona. Kumbe huko kwenye club mzee ni kina Joeboy, kina Fireboy, kina World na nini, ndio ngoma zao zinachezwa, unaona. Sasa hizo ngoma zao zina nini, zina kitu gani special? So nadhani ukifanya research hiyo itawasaidia research, lakini pia kuwa na connection nzuri na watu wa kwenye clubs ili kuwazoesha hiyo audience ngoma zako na vitu kama hivyo, kwa sababu ukitegemea tu kwa sababu mimi mkubwa watacheza wenyewe, hawachezi hizi ngoma zetu, hazichezwi.
Yeah. Hana time. Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kweli na naongezea tena hapo.
Yeah.
Kwa mfano juzi kwenye issue ya Country Boy ilikuwa ni masaa kama matatu.
Yeah.
Umeona hakuna ngoma kabisa kutokea Bongo yani ambayo imechezwa.
Yeah.
Lakini ni kweli tunaona inawezekana kabisa kwa asilimia kubwa hakuna huo uhusiano kati ya wasanii wakubwa na wale ma DJs kwenye club.
Yeah.
Lakini ukiacha wasanii wakubwa, kuna wasanii ambao si wakubwa sana, umeona, hawana majina, lakini wako na ngoma kali sana ambazo ukicheza club watu wanaelewa.
Yeah. Wanazielewa. Afu hizo ndo nyingi sasa.
Umeona, zipo nyingi sana. Kwa hiyo hata unakuta maskini huyo msanii wa watu hawezi labda akaja.
Yeah. Yeah. Mtu kama Chinbizi.
Yeah.
Angalia ngoma ya Conboi hivi karibuni.
Umeona?
Ile si
Ah, see, bonge
Umeona?
inatakiwa icheze club ile.
moja la dude, Till I Die, bonge moja la dude.
Kwa hiyo sometimes DJ
Eh? Yeah.
Inaitwa Till I Die, yeah.
unajiongeza tu, unacheza kama of course.
Yes. Kwa wao pia ma DJ wana kasoro, wana shida pia na wao.
Yeah.
Ndio maana
Yeah.
Eh.
nakwambiaje, yani hawa ma DJ inawezekana wanavimbiwa na hawa wasanii.
Eh. Eh.
Unanipata vizuri? Kwa sababu kama unithamini, kwa nini mimi nikuthamini? Shida inakuja hapo. Ndio maana nasema ni wote wakubaliane kwamba sisi tunahitajiana. Mimi nakuhitaji msanii.
Kwani huyo Joy bwana anamthamini nani?
Sasa si ndo pote ya pote family life bwana, mthamini mtu mgeni kukukomoa, si ndio inavyotokea?
Mm.
Kwa sababu lazima atacheza mziki. Nachezaje mziki wa mtu ambaye hana time na mimi? So natafuta option. Option ni wapi? Nigeria, Marekani. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona hapo.
Lakini isitokee kwamba unajua, labda isitokee kwamba labda of course sawa wasanii wakubwa labda wanithamini mimi wenye nguvu, lakini kuna wasanii wengine wengi wana ngoma kali ambazo wasanii tu wa kawaida si wakubwa sana labda wako wengi na wana magoma.
Na wako wengi sana. Yaani kuna ngoma nazisikiaga mpaka nashangaa.
Kwa hiyo unataka madj wakafanya research.
Kama unataka trap, wapo watu wanapiga trap kama za nje.
Unajiongeza tu. Wapo na cheza masaa
Sure, yeah, kweli.
Yeah.
matatu ngoma ya bongo nasikia ngoma mbili tu.
Eh. Ni shida. Yaani
Unajua mimi nilikaa pale
Umeona?
sio sawa.
nikawa naumia, nikasema nataka nimwambie, yani nilitamani niongee na yule jamani nimuulize, bro, kwa nini sisikii moja mbili?
Sio sawa mimi nakwambia.
Nisema nikasema ni kazi za watu, huwezi ukasema unaingilia. Lakini kwa inaniuma vibe, watu wanaruka like kama ukiwa mle huwezi ukadhani kama uko Tanzania.
Yeah. Ni shida.
Yaani uko nchi nyingine either Nigeria ama nchi nyingine.
DJ nadhani jibu ambalo angekwambia Hawa hizo nyimbo za bongo wa vibe nazo, angekwambia hivyo.
Kabisa. Hiyo ni kweli kwa sababu labda naangalia watu pale labda umati kweli nikipiga ngoma fulani hapa watacheza hawa.
Mimi siamini hicho kitu.
Kwa hiyo umeshawazoesha kwamba ili wale watu wacheze, watu wa enjoy, basi wapige ngoma hizo za nje.
Na ndo maana ikasemaje ile interview niliona Clouds TV, wanahojiwa wale walioenda kwenye hiyo show, Kiingereza vingi, Kiswahili tabu.
Yeah.
Ndio maana ikasemaje challenge iliyopo kwa Bongo Flava ni kwa convince hawa kwenye simu zao hata wawe na playlist ya wimbo wa Young Killer. Unaona eh? Wawe na wimbo wa Mario, wawe na wimbo wa Ibra, wa Zuchu, wa nani. Sitaji wasanii wakubwa hao kwa sababu tayari wana majina yao.
Yeah.
Hawa wasanii kama hawa kina Joy Boy, si wasanii wa juzi tu hawa. Joy Boy ni kama Whozu tu.
Yeah.
Yeah.
Unaona eh?
Tena yani unajua Joe Whozu kaanza muda muda.
Hivi mfano.
Inaweza kana hata Whozu amemzidi.
Joeboy ikatoka kipindi cha ile project ya Empower ya Mr Eazi.
Yes.
Ndio Joeboy
Lakini
Juzi juzi tu hapo.
ikazaliwa.
sasa mbona Joy Boy huku ni mkubwa sana?
Yeah.
Kwa sababu gani? Sawa, nyimbo zao kweli ni nzuri, ila halina ubishi. Lakini je, tutaendelea kukubali tu hivi?
Inakuwa shida.
Something has to be done.
Kabisa.
Unaona? Na kuna gaps nyingi sana zipo hapa naziona. Na kingine ambacho wewe umekiraise ni kwamba kuna watu wana nyimbo nzuri sana lakini nyimbo hazichezwi na hawana hiyo access.
Sana.
Hazipo kabisa kwenye playlist ya ma DJ. Mimi nakwambia hivi, umuulize tembea huko kama na wimbo wa Conboi,
Hamna.
Basi.
wakati ni bonge ya benga,
Ile ngoma ile.
Bonge moja.
nyimbo za Chin Busy kali.
Nakumbuka ile siku naisikiliza wakasema hii ni club banger kabisa. Yani obvious ipo club inafaa
Bonge moja la ngoma
Imagine kwa nini isichezwe hiyo ngoma?
vizuri.
Kwa hiyo yani kuna matobo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyazibe. Na by the way, natarajia kufanya mahojiano na DJ, mtangazaji mmoja, producer kuhusu hii topic, ili nimuulize DJ wa club aniambie, labda yeye ndo ataniambia
Yeah.
Yeah.
kule wanakutana na nini, kwa nini hamchezi Bongo Flava, kwa nini hamchezi nyimbo za nyumbani, ni nyimbo zisizopendwa ama ni za kishamba au ni nini? Nadhani yeye ndo atakuwa na jibu zuri.
Yeah.
Lakini kuna tatizo. Mimi unajua sometime alafu kuwa hauna hela ndo na mawazo mengi.
Yeah.
Nilikuwa nawaza hivi, kama nilikuwa na mihela yangu, naanzisha club alafu napiga Bongo Flava tu yani 24 hours kali.
Yeah. Afu club kali.
Yani trust me, kwa sababu gani?
Kali.
Nitahangaika kutafuta nyimbo kali ambazo redioni hazisikilizwi.
Yeah.
And ninakuwa nina ratiba yangu hizi za kuimbaimba hizi ambazo ndo zimepewa nafasi, zina siku yake. Lakini kuna siku ukija club unasikia ngoma unajiuliza huyu ni mbongo huyu.
Yeah, sure.
Unaweza kuona huyu ni Young Thug ama ni nani?
Yeah.
Unaona? Something like that. Nadhani inawezekana, na inawezekana kuwaaminisha hivyo kwamba hiyo club bro, ukienda pale usifikiri utasikia ngoma ya Marekani wala ngoma sijui ya Nigeria, pale ni strictly nyimbo za bongo, alafu ni banger kwa kwenda mbele.
Yeah.
So akitokea mtu wa aina hiyo akawa na uthubutu huo, kwa sababu watu watakuja, yani utakuwa na audience yako, alafu klabu kali, yani whether yani kali, yani kwa mfano kuna appearance.
Yeah.
Siku hizi hamna appearance za wasanii kwa mfano.
Yeah.
Yeah.
Unaona hiyo klabu, yani kwamba lazima msanii aje na entourage yake pale. Unaona, inawezekana kwa sababu ukiweza kuconvince wasanii wakaona kwamba this is our home, hapa ndo sehemu yetu ya kwenda kupari, na watu wengine watakuja sema mzee, unaenda kupari zaidi ya wapi ambapo
Yeah.
Yeah.
wanathamini nyimbo zetu. Wao wenyewe ndio watakupigia promo. So hiyo ni, by the way, ni idea naitoa kwa mtu mwenye huo uwezo. 24 hours Bongo Flava anacheza.
Flavor tumoza moto.
Trust me, kuna ngoma za zamani zile za kina Bongo Records enzi zile zikichezwa,
Yeah.
Yeah.
wewe huwezi kukaa, lazima utainuka kwenda kucheza. Na hata leo tuna nyimbo nzuri, na pengine sasa itawasisitiza watu zaidi kutoa club banger za ukweli.
Kabisa. Yeah, nyingi sana. Yeah.
Hizi nyimbo za kulialia sana zipo, ziendelee kuwepo, lakini usitegemee kwamba nyimbo ya kulialia ipigwe club.
Kuna ngoma moja Ibra kaimba na nani ile wao anaitwa.
Unaona? Kali sana nje.
Kali sana.
Umeona bonge la ngoma.
Ameshirikisha huyo msanii Skibi, eh?
Skibi.
Skibi.
Bonge la ngoma yani, umeona.
Yeah, kali sana. Yeah.
Ngoma kama zile.
Unajua nakumbuka enzi za Next Door, achilia mbali sio Billicanas ambayo of course sasa hivi haipo. Next Door Ilikuwa ni miongoni mwa klabu ambazo ukienda Bongo Flava zilikuwa zinalia sana. Zinalia kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanaipenda ile club.
Oh, yeah. Yeah.
Kuna muda unakuta sijui nani Blue, nani umeingia, wapo mle. Hivyo ilikuwa ni klabu ambayo mastaa wengi wanahudhuria. So hata ma DJ nao kuna muda wanajisikia nao maibu eh. Kuna msanii upo humu ndani alafu unapiga nyimbo za nje, it makes sense.
Alafu tunapiga tu nyimbo za nje. Kwa it's very possible.
Yeah.
Yeah, na hiyo club watu wengi watakuwa wanakuja ndio hawa mastaa wetu wa nyumbani.
Yeah.
Au sio? Na watakuwa na feel at home zaidi
Yeah.
Sure.
kuliko kwenda kwenye club ambazo unaona kabisa kwamba hauthaminiwi. Yaani wewe nyimbo zako unaonekana kama vile ni mshamba, hutaki kuchezwa hapa.
Kabisa.
That's very bad.
Masaa matatu.
Yeah, mliumia sana eh?
Ah, see.
Ilinikata sana mimi binafsi, tuseme tu ukweli.
Yaani masaa matatu nyimbo za nje mwanzo mwisho yani. Usikii ngoma ya nyumbani.
Unajua sio mbaya, hata sisi wenyewe kwenye playlist tunasikiliza nyimbo za nje za wapi, lakini itapendeza kama nafasi ikapewa zaidi wazalendo,
Yeah.
Yeah.
wasanii wa nyumbani, au sio? Kwa sababu huwezi tu kuwa unacheza nyimbo kwenye hizi clubs kwamba ukawa unacheza kama mi idea yangu, haiwezekani kila mmoja akawa hivyo, lakini at least kuwe kuna uwiano basi.
Kuna uwiano, yeah.
Basi watupe hata 30 ya content inayochezwa ya nyumbani, na wao ndio wana uwezo wa kuwazoesha wanaoenda pale, au sio?
Yeah. Yeah.
Leo hii kwa sababu amewazoesha kucheza hivyo, akitaka kubadilisha kidogo tu inakuwa tabu.
Inakuwa tabu.
Kwa hiyo inabidi acheze hizo hizo nyimbo zao.
Na ukienda kwa mfano kama Nigeria, ukiwauliza ni ngoma gani za bongo zinachezwa hapa, wanaanza yaani hata anafikiria.
Huwezi ukasikia mambo hayo. Sio anafikiria utamchanganya.
Umeona?
Kuna mwingine hajui bongo ni kitu gani. Utakuwa
Hajui.
Yeah.
unamvuruga tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini akija huku ni kama ni utawala.
Unajua nimeongea juzi na Tems, nikamuuliza unamfahamu Nandy? Akasema no, namfahamu. Nikamuuliza do you know Tanasha?
Maskini Nande ni shabiki yake mkubwa.
Yeah, namfahamu Tanasha?
Yeah.
No. Nikamwambia so hawa mimi wimbo wako nimewafahamu kupitia chat ya hawa wawili.
Yeah.
So ni wasanii wakubwa huku East Africa, wanaupenda sana wimbo wako. Nikasema yani Nandy like she's the biggest fan.
Yeah.
Unaona? Sasa unaona eh? Nandy ni mkubwa sana. Tanasha kwa hivyo kwa maana yake ni kwamba huyu dada hafuatilii kabisa huku, yani hajui mtu. Lakini sisi mbona tunawafahamu sawa na muziki mzuri na ni nini, lakini itakuwa fair zaidi kama kutakuwa kuna exchange fulani.
Nafahamu.
Hatuwezi lazimisha, unajua, tusitumie ile ya kulazimisha kumlisha kama mtoto chakula ambaye hataki kula.
Yeah, sure.
Ni process slow, au sio? Lakini inawezekana kujenga desturi ya muziki wa nyumbani ukawa unachezwa zaidi, huku tukirekebisha pia na sisi makosa yetu, labda ya kuwa na nyimbo ambazo sio rafiki kwenye club.
Yeah.
Inawezekana, sio watu wanajipanga tu, na kama wasanii wenyewe pia wakifanya research, au sio?
Yeah.
Angalia nyimbo gani zinachezwa, fuatilia, usiige, usifanyaje, but unaweza uka create kitu ambacho kitapendwa club.
Mimi nafikiri wasanii ndio waelewe kwamba huko kwenye maklabu kuna hela nyingi sana.
Yeah.
Mfano mzuri, hao mashabiki ambao tunawazungumzia sasa hivi wenye uwezo wa kulipa 50,000 laki kuja kwenye show yako, ndio hao ambao wanakula bata huko.
Yeah. Yeah. Yes.
Kutwa, yeah.
Wanakesha saa 8 saa ngapi huko kwenye maklabu huko wanakula good time. Imagine show ya Joeboy na mwenzake juzi, umeona alivyojaza nyuma pale next door.
Yeah.
Alafu watu wanaimba nao neno kwa neno. Nilikuwa naangalia zile clip on Instagram, nikajiuliza hawa ni Watanzania, kina Joeboy wasanii wa juzi tu. Lakini watu wanaimba nao wazifu, hawa ni wasanii wamezaliwa Bongo, wana muda mrefu, wanazijua ngoma zao na vitu vingine. Unajua nikakaa nikasema inashindikanaje sisi? Mtu kama mfano mzuri Marioo ambaye tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuja hawana miaka mingi.
Yeah.
Sasa hivi kitakwimu unaweza kuona anazidiwa na Joeboy ambaye Joeboy ikaja juzi tu hapa.
Kamkuta.
Anapata vizuri, kamkuta kwenye industry. Kwa nini anashindwa wapi? Joeboy sasa hivi anakuja kupiga show Tanzania. Why not Marioo asiende kupiga show Nigeria? Ni kitu ambacho mimi kiliniuma na kinaendelea kuniuma kwa sababu naona kama maybe ni kweli wanastahili kutokana na kwamba wanapendwa wakina Joeboy, ndio maana wanapata nafasi hapa nchini. Ukienda huko kwenye maklabu ndio hivyo wanalia, lakini wasanii wetu wasirelax, kuna hela nyingi sana huko.
Yeah, sure.
Hawa watu ambao wanashinda maklabu ndio hao wana uwezo wa kulipa hizo hela, wawazingatie. Usiishie tu kudhani kwamba pengine muziki ukisikia redioni umemaliza, muziki sijui sasa hivi naona
Au kwenye hizi kampeni za siasa hizi, ukienda ukaperform ile shangwe, unajua umemaliza.
yeah umemaliza.
Kwa sababu kuna Watanzania wa aina mbili. Kuna hao ambao ndio hivyo wa hali ya kawaida nini ambao hivyo, lakini kuna wengine wa corporate wako wengi sana pia.
Shamsha.
Sana.
Sasa hao ndio ambao tunawazungumzia hapa. Kule kwenye club za usiku ndio wanaenda hawa watu hao ambao ndio purchasing power yao ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa huko ndiko ambako wa Nigeria Marekani mimi huwa sioni kama ni issue sana kwa sababu like mziki wetu umekopa Marekani. Kwa hiyo ni kama they our father kwa
Yeah.
Yeah.
upande wa mziki. Lakini hawa ni wenzetu hawa wa Nigeria hawa, sisi tunapambana nao mumu. Kwa hiyo inauma zaidi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hii audience ya corporate hii ndio ambayo Bongo Flava haipo, ndio huko ambako mlienda nyinyi nyimbo hazichezwi.
Inabidi izoeshwe.
And ni hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Sasa iko sawa.
Mimi nafikiri hii vita unajua tumeiweza kwenye upande huu wa watu wengine ambao ni wa kawaida, lakini huku tuko sawa.
Yeah, huko tuko sawa.
Sasa hivi hata unaona entertainment yote imemezwa na watu wetu tu.
Yeah. Yeah.
Tunazungumza kuhusu Watanzania tu kila siku. Naamini vile vile kama tutaweza kubadilisha huku, tunaweza vile vile kubadilisha hata maklabu na engo kama hiyo, tukawa tunaenda sawa tu.
Yeah.
Na naamini kama kweli tutafikia kwenye level hiyo kwamba muziki wetu tunapata nafasi kwenye haya maklabu, trust me itakuwa ni rahisi kwa hiki ambacho tunachokisema. Watu wakiandaa show, mtu kama Barnaba anasema na show yake next door na watu wakaja na akalipisha watu kiingilio kama hicho, inawezekana tukaja kufika huko.
Yeah.
Lakini haya yote ni hatua kama unavyosema, hayawezi kuamka leo kesho yakawa.
Okay. Okay.
Ni mikakati ambayo inatakiwa iwepo na watu waweze kuingia kwenye mfumo sahihi.
Inabidi wazoeshwe kusikiza hizi ngoma.
Yeah.
Waanze, yani wazoeshwe kusikiliza mpaka wazoee kabisa hizi ngoma hivi na hivi na hivi.
Kule kwenye club. Yeah.
Yeah.
Yaani ngoma ya Young Lunya aizoee.
Kabisa anaimba mwanzo mwisho.
Ehe.
Inakuwa rahisi.
Ulienda kwenye show ya Jux. Show ya Jux ilikuwa ni kama corporate hivi. Ilikuwaje?
Yeah.
Mwitikio.
Kiukweli alijaza. Yaani watu ambao alipanga wawepo ilikuwa ni warembo watupu tu, lakini viti vyote vilijaa.
Vilijaa. Okay.
Alifanikiwa.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana alifanikiwa na ni ngoma za Kiswahili kabisa.
Na waliohudhuria ni wa aina gani?
Au Masista Du, umeona, Visu, watu wa Kishua, umeona, anaimba nao mwanzo mwisho.
Visu.
Na nikasema unajua kiukweli mimi nafikiri wasanii pia wajaribu kuandaa hizi show za namna hii.
Yeah.
Inawezekana kabisa kama yeah.
Wacheza kote kote huku kwa watu wa kawaida ambao wanaweza wakalipa 5,000, 1,000, 10,000 fresh, lakini pia na kule corporate pia waandae.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Kuna wasanii wenye majina yao.
Kabisa.
Nakumbuka funga mwaka Diamond anaweza, funga mwaka na King Kiba.
Diamond anaweza kufanya sehemu yoyote.
So nakumbuka ilivyokuwa.
Yeah.
Ilisema sasa yeah.
Tumekutana na watu ambao mimi sikuwatarajia kabisa.
Okay.
Ile crowd ambayo uliona kwa kina Joe Boys na nani walikuwepo ile siku.
Yeah.
Kwa sababu wanamfahamu na ni mara chache sana kuona mtu kama Ali, wasanii
Okay.
Yeah.
wakubwa wakifanya vitu kama vile. So pengine labda wanahofia ama hawajapata watu sahihi, kwa sababu haiwezi tu kukurupuka ukasema unaandaa.
Inawezekana kushirikiana. I think kama nilivyosema, hawa wasanii wenye nguvu hawa, wasanii wetu pendwa, wasijitenge, washirikiane na wabobezi wa hizi show.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Akina Sniper, akina We Out Here, wazungumze nao, wawape ujanja.
So straight up vibes.
Yeah.
Yeah.
Wape tips.
Wawape tips namna ya kuiteka hii, kwa sababu hao ndio kulipa 50,000 unapata hela nyingi sana, alafu
Yeah.
Yeah.
unaweza kufanya kila mwezi, unakuja na theme tu.
Yeah.
Inawezekana sana.
Mm-hmm.
Well, nadhani tumezungumza vya kutosha, tuachie pia wana SNS waseme mtazamo wao.
Yeah.
Lengo ni kuhakikisha kwamba muziki wetu, au sio? Kwa sababu hapa inabidi kuwa wazalendo pia na kujifagilia sisi.
Yeah.
Yeah, sure.
Tusi achwe nyuma sana na wageni. Na muziki wa Nigeria na unaonekana kama vile una vibe sana sasa hivi. Sio mbaya kucheza, lakini ni vibaya kama kuna sehemu ambapo watu wanaona aibu kucheza nyimbo za nyumbani.
Mm-hmm.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Ongea, tujadiliane. Kwa comments zako zina umuhimu sana, au sio? Huwezi jua nani ambaye anapitia hizi comments, au sio? Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.